Mpira naujua.
Niko na mzee wangu, jina nani?
Na kuanzia hivyo naitwa Masudi, mkazi wa Segerea hii.
Jina nani? Mr. Masudi.
Sawa. Kati ya Fadlu na Simba, Simba ndio wamemwacha Fadlu, sio Fadlu kuacha Simba. Nakupa vigezo. Simba baada ya kuingia fainali ya shirikisho, huyo kocha Fadlu alikuwa anahitajika na Raja Casablanca. Kwa nini hawakumwachia? Tuanzie hapo. Simba wakakataa kumwachia, wakakataa kumruhusu usiondoke. Sawa. Pre-season ikaanza. Alihusishwa kwenye kusajili wachezaji huyo kocha Fadlu. Yeye ndio alikuwa anasajili wachezaji wale ambao wameshindikana wote. Akakaa Misri na timu. Kulikuwa mna kwamba anahitajika. Kulikuwa mna kwamba sijui nini. Simba washakataa kwamba huyu kocha wa kwetu. Kila mtu anajua shabiki wa Simba. Kakaa Misri. Sawa. Pre-season imekuja. Dabi Simba na Yanga. Simba kafa chuma moja. Usiku huo huo. Usiku huo huo.
Hapa chuma moja.
Kafa chuma moja. Viongozi wa Simba wakawa makundi mawili wakagawanyika, wamegawanyika. Hao wanasema huyu kocha mwisho wake. Hao wanasema sasa kule nani ataenda kusimama? Matola hana CV ya kusimama kule. Sawa. Itabidi Mo ampigie simu. Mo alikuwa Dubai. Akaongea na yule kocha. Wewe itabidi uondoke na timu. Akaondoka na timu. Wakaenda kule kwa mpira uliochezwa siku ile, wana Simba wakufurahia. Walivyorudi hapa, Simba wakamwambia baba, sawa, wewe ulisema unako kwa kwenda, nenda, tumekuruhusu. Nani aliyemfukuza mwenzie? Nani aliyemwacha mwenzie?
Hizi ni za ndani kabisa.
Nani aliyemwacha? Hapo utaniambia kwamba Fadlu ndio kamwacha Simba. Simba amemwambia baba nenda. Kuanzia dabi hiyo hiyo walikuwa hawana amnaye. Tena Simba wamemvumilia, sikizeni nikwambie, kwa soka letu la Tanzania, yule kocha Simba amemvumilia. Kwa sababu dabi, kocha yoyote ukifungwa dabi mara mbili mara tatu Simba na Yanga, wanakuvumilia. Mara moja unaondoka. Fadlu wamemvumilia sana. Sasa ikafika mwisho wake pale baada ya kupigwa na Simba. Huku kote kulikuwa hamna kwamba anahitajika. Pre-season ilivyoisha, wao walikuwa wanasikia kwamba anahitajika. Baada ya kupigwa na Yanga ndio tunasikia wao anahitajika. Simba wameamua kuachana naye. Ndio sports hiyo nimekwambia. Iko hivyo.
Kwa hiyo unapopingana, unapopishana na ndugu yako.
Sasa pale ni maelewano. Bwana sikiliza. Wewe hapa hutakiwi. Wewe ushapata timu. Sawa. Ni sisi management ya Simba itakaa na huyo Fadlu. Wataelewana. Walivyokuwa wameelewana sisi hatujui. Hatuwezi kusema huyu alimlipa huyu huyu. Kwa sababu kuna maelewano, watu kubaliana. Bwana hapa itabidi uondoke tu. Tushapata kwingine. Na mimi hapa labda nikulipe hela ya mwezi huu mmoja au miwili, watu wanaelewana. Kuna makubaliano ya kila aina. Sasa huyu bwana anang'ang'ania kwamba oh, itabidi Fadlu awalipe Simba kwa sababu yeye ndio kaondoka. Yule hajaondoka, katimuliwa na Simba. Itabidi Simba wamlipe, ni makubaliano. Nimemaliza hapo. Da Yanga Afrika. Sasa hivyo unafikiri mimi naweza nikaa shabiki wa timu gani?
Daya
Tanzania hiyo.
na huyu.